Bado tupo katika uwanja wa Bunju Complex, ikiwa hatua za mwisho kama unavyoziona zinafanywa. Wakina mama wanasafisha uwanja huu, wanatoa baadhi ya mawe ili kuweza sasa kuhakikisha pitch inakuwa vizuri na kuweza sasa kuchezewa katika harakati za mazoezi na wachezaji wa Simba. Upande wa kushoto nipo na shabiki wa Simba na upande wa kulia nipo na shabiki wa Simba. Bana, nianze na mambo vipi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Kwema.
Hatua ya Simba kesho inaenda kukamilika, uongozi unakabidhiwa uwanja. Ikiwa kama shabiki wa Simba umekuja leo, lakini kesho pia utakuwepo, unazungumzia vipi hatua ambayo Simba wamefikia au wanafikia mwisho kabisa?
Asante. Naitwa Samuel Moshi almaarufu Mgalilaya, ni msemaji wa tawi la Homeboys, tawi kubwa kabisa Dar es Salaam, na pia ni katibu msaidizi wa grupu kubwa kabisa nchini Tanzania la Ngurumo za Simba. Hii hali hii mnayoiona yote ya viwanja viwili, tulipokuwa tunasema Simba is next level, tulikuwa tunamaanisha kwamba tunatoka hatua moja kwenda nyingine. Tunapoambiwa next level inathibitishwa kwa vitendo, ndo kama unavyoona sasa. Simba inahama kutoka kule ilikuwa inajiendesha kiholela, sasa inakwenda next level.
Ukija kuangalia hatua ambayo Simba wameifanya, kwa upande wa pili wao bado hatua ndio wanaanza kule kwa upande wa Kigamboni. Unawashauri nini nao ili waweze kufika katika hatua kama hii ambayo nyie wekundu wa Msimbazi Simba mmeweza kuifikia na mnaenda kuikamilisha kesho siku ya Jumamosi?
Wambili huwa havai moja daima, huwa havai moja wambili.
Wambili, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba bla bla za mdomoni na vitendo ni tofauti. Waswahili walisema mja hunena, muungwana ni vitendo. Simba ndiyo klabu ya kwanza hapa Tanzania kuvaa viatu, ndo klabu ya kwanza kuvaa jezi, ndo klabu pekee kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika, ndio klabu pekee iliyofika fainali kwenye kombe la CAF Federation mnaita leo, ndio klabu pekee iliyochukua kikombe cha klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mara nyingi kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo unapoanza kulinganisha hivi vitu viwili, lazima uwe na hii mifano na uwe na kumbukumbu. Kwa hiyo hawa wengine watabaki kuiga na kwa kawaida kopi ya kitu huwa haifikii ubora wa mwanzilishi. Yaani watajaribu tu kuiga, lakini hii ndio iga ufe, watafia njiani. We, angalia kitu hiki, kitu kingine wewe. Sio haya, sio mambo ya kawaida haya. Haya tumezoea kuyaona huko Manchester United, huko Arsenal, Juventus, Bayern Munich. Leo tunayaona Simba anafanya. Huu uwanja ni wa Simba Sports Club.
Lakini kuna wengine wanasema kwamba uwanja huu sio wa Simba, uwanja huu Bosi Mo yeye ameutengeneza, basi utakuwa ni uwanja wake. Kama zipo siku basi ataachana na Simba, basi ataweza kuondoka na uwanja wake. Unazungumzia vitambo kama hizi au chokochoko zinazoongelewa na mashabiki wa upande wa pili?
Haki ya Mungu. Unajua mfamaji haishi kutapatapa. Lazima watatafuta vijineno fulani hivi, lakini nenda nakupa majibu. Ukiwasikia wanakuuliza hivyo, nenda kawaambie hivi, wakaichukue katiba ya Simba ya 2018 wakaisome yote. Kama watakuta mahali imeandikwa Mohamed Dewji, watakuta neno linajirudia, mwekezaji, mwekezaji, mwekezaji. Katiba ya Simba inatambua mwekezaji, na kilichofanyika hapa ni uwekezaji, ni jukumu la mwekezaji. Na unapowekeza haiwi mali yako, inakuwa mali ya yule pale ulikowekeza. Hii ni mali ya Simba Sports Club. Na Mo Dewji alitamka pale mbele ya waziri kwamba nimetoa fedha zangu na sidai popote kwa mapenzi yangu kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo anachokifanya Mo ni kwa ajili ya Simba. Hizo bla bla kelele kelele nyingi ziache tu, wapige pige kelele sisi wale.
Ushauri gani ambao unawapa ikiwa nao wameanza maandalizi ya kuweza kujenga uwanja wao kule Kigamboni ambapo walipewa eneo hilo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda?
Ushauri mzuri sana pale Jangwani, lile bwawa wakafuge samaki, alafu wafanye biashara. Wakishauza samaki zile wanaweza wakapata mtaji wa kujenga kule Kigamboni. Kujenga uwanja sio mchezo shehe, sio jambo la kukurupuka uamke unauza vitumbua alafu ukajenge uwanja. Hii wamechemsha, wasiige ili waige mengine tu ili shukrani.
Shukuru sana. Bwana, kwa upande wangu mwingine nipo na shabiki wa Simba ikiwa amepiga jezi nyekundu kabisa ya Simba ikiwa imeandikwa Mo Energy Drink, lakini pia ameweza kung'aa vizuri kabisa na tupo katika pitch ya nyasi bandia. Mambo vipi na unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Salmu.
Makamu mwenyekiti wa tawi la Homeboyz.
Kutoka Homeboyz. Naona wote mpo wawili hapa na mmetokea huku huku. Ikiwa hatua inaenda mwishoni mwishoni na kesho mashabiki mnajitokeza kwa wingi sana kuja kuangalia aina ya uwanja ambao uongozi utakuwa unakabidhiwa sasa rasmi. Hatua kama hii ya Simba, unahisi Simba inaelekea wapi?
Simba imevuka hatua, imepiga hatua tofauti na vile mwanzo tulivyokuwa. Watu yani mwanzo ilikuwa maneno maneno bla huku hiki, lakini sasa hivi Simba imeamua kutoka na sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa mara ya kwanza wakati uwanja unaanza kujengwa mpaka bosi Mo akasema kwamba ikifika mwezi fulani basi moja kwa moja uwanja huu mtakabidhiwa na Simba sasa wataanza rasmi kuweza kufanya mazoezi. Hatua kama hii ambayo au maneno maneno ambayo yalikuwa yanaongeleka toka mwanzo, ulihisi uwanja huu mpaka Disemba hii utaweza kukabidhiwa katika mikono ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Nilihisi kitu kama hiko kwa sababu Mohamed Dewji huwa hana bla bla mara nyingi. Anaposema akimaanisha amemaanisha. Kwa hiyo kamaanisha, tukamwamini na kweli kama unavyoona kesho anatukabidhi uwanja.
Ikiwa kama mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kesho utafika saa ngapi hapa? Kwa sababu tushapenyezewa kwamba saa 2 zile shamla shamla zinaanza.
Sisi tupo hapa. Yaani sasa hivi tulipofika muda huu mpaka saa 1 saa 2 tuko hapa, kesho saa 12 tutakuwa hapa na tawi zima la Homeboyz.
Wote mtakuwepo hapa.
Wote tutakuwa hapa.
Bwana, nimesikia unasema kwamba mpo hapo na maana utalala hapa.
Huu uwanja ni mali yetu na sisi ndo wana Simba. Kwa hiyo ina maana kuanzia sasa hivi ni mali yetu, tutalala tukiamua kulala, tukiamua kukesha. Hapa ni kwetu shehe. Ni nyumba, wewe nyumbani kwako unarudi saa ngapi?
Bana, kuna picha moja niliona kama ulikaa chini, ulikuwa kama alikupiga Shutikali. Hem jaribu kwanza kukaa tuone ugalegale kwamba kwamba amesema kwamba anaweza akalala. Umeona shughuli hii? Hii ndio shughuli ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kesho kutakuwa patoshi hapa. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haya bwana.
Sana. Nikushukuru sana.
Thank you, thank you.
Bwana, nikushukuru sana. Bwana, kesho saa 2 kamili za asubuhi hapa kutakuwa patoshi. Mashabiki wote watakuwa hapa wekundu wa Msimbazi wa Terminal, lakini hawa wanatokea Wazo nao kesho watakuwepo hapa, lakini bila kusahau magrupu mbalimbali kabisa na matawi yote, wanachama na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba watakuwepo hapa. Si hatuna la ziada, lakini kesho tutakuletea kila kitu ambacho kitajiri hapa, lakini Mohamed Mo kesho naye atakuwepo hapa.